Oktoba mosi 2024 kutoka hapa katika kijiji cha Shishiwi kilichopo katika wilaya ya Maswa mkoa huu wa Simiyu. Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kiongosi ambaye amekuwa anaendelea nayo katika wilaya hii ya Maswa. Leo hii amefika katika kijiji hiki cha Shishiwi na kukutana na moja ya kero kubwa iliyopo katika kijiji hiki. Kero hii ni kutoka kwa wananchi juu ya kanisa lililopo katika kijiji hiki ambalo mchungaji wake amekuwa akiendesha ibada za kuwatuhumu baadhi ya wananchi wa kijiji hiki kuwa ni wachawi.
Hapa kuna kanisa moja la International. Kanisa la International hatulichukii, ila yule mchungaji ndio ni kero. Mchungaji huyo amekuwa na tabia ya kuwaombea waumini wake eti wanapandisha mapepo. Wakipandisha mapepo wanataja mtu kwa jina fulani, binti fulani ni mchawi. Sijawahi ona mchungaji anaamini ushirikina na anakuwa anajiamini, anataja mtu jina fulani, binti fulani. Ninayeongea hapa mimi ni mwathirika wa kitu hicho na ni mhanga. Unaweza ukashangaa kesho ukasikia nimekatwa panga.
Hili kanisa linaumiza sana watu, linafanya kwamba kila mtu anapoenda kuombewa pale anataja majina ya watu.
Wana imani haba. Yaani ukiona mtu ana mapepo imani yake ni nini? Ni haba.
Mimi mwenyewe nilipo hapa, kuna binti ambaye alikuwa anaumwa, tena sio ndugu yangu, sijui alishinikizwa na nani, kanitaja jina langu, lakini sijawahi hata kuongea naye.
Yaani mtu ambaye amepambana, amelima pamba, ana kaduka, ana kabaskeli, ana kagari, ana mapepo, umewahi kuona? Nyinyi angalianeni hapo, jiulizeni.
Alafu hapo ndio nikatambua kwamba hili kanisa ni la uongo na Mungu anajua kabisa.
Yaani mtu anaendesha gari kabisa, ameenda kudondoka kwenye mkutano wa dini,
Kwa kweli kanisa hili litaleteleza watu ili wapate mauaji.
au mtu anaendesha pikipiki ashaye kudondoka kwenye mkutano wa dini.
Kutokana na malalamiko hayo, mkuu wa mkoa akaamua kumbana mchungaji wa kanisa hilo dhidi ya tuhuma hizo, na hii ndivyo ilivyokuwa.
Sijawahi kutuhumu mtu nikimwambia wewe ni mchawi, isipokuwa kazi yangu ni kuhakikisha ninawaombea wale watu na wanafunguliwa. Basi.
Na waumini wangapi kanisani?
Na waumini 180.
Hapa umeingia lini?
Hapa mimi niseme ni mzaliwa na nimesomea mheshimiwa.
Ulishasomea uchungaji wapi? Chuo gani?
Nimesoma chuo cha New Life Leadership Academy Arusha.
New Life?
New Life.
New Life Academic nini? Arusha kiko sehemu gani? Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Mimi nimekuwa DC wa Arusha 2020 pale. Hicho chuo kiko wapi?
Ipo, yani niseme tu kwamba
Sikiliza, kuwa mkweli.
ni kweli. Naweza nikaleta tu vitu vyangu.
Kiko wapi? Si umesoma mwenyewe? Kwani ukisoma mfano chuo kipo Simiyu, si unasema kiko Maswa, kiko kata fulani. Kiko wapi hicho chuo?
Yaani kile chuo wakati tunaenda kusoma, manake tulipoenda tukaletewa pale Maswa, tukawa tunasomea pale Maswa. Baadaye tukachukuliwa pale tukapelekwa Mwanza.
Awe mwache tu. Ehe. Mliletewa Maswa na nani? Aliyewaletea Maswa ni nani?
Ni askofu mkuu.
Askofu mkuu.
Yes.
Alafu baada ya hapo mkaenda wapi?
Tukaenda kufanya nani?
Umesema chuo kinaitwaje? Kwani mpigie mkuu wa mkoa au wa wilaya ya Arusha. Alafu wewe umenidanganya.
Hapana, sijakudanganya.
Haya, endelea.
Labda nilete tu na nilizangu.
Vyeti si mtu yote anaandika. Kwani cheti mimi siwezi kutengeneza?
Kama anafanya mambo ya ovyo aseme hapa hapa, kwa sababu sisi tunasema waganga wa jadi wanaopiga ramli ya kuchonganisha watu kwamba mtu fulani kamloga fulani, hana tofauti na yeye anachokifanya. Ni kosa kubwa kuchonganisha wananchi, na ikithibitika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ikiwezekana tukifuatilia kanisa hili linaweza likafungwa kama nilivyosema.
Kutokana na majibu yasiyoridhisha kutoka kwa mchungaji wa kanisa hili, mkuu wa mkoa akaagiza kufanyika kwa uchunguzi juu ya usajili na shughuli zinazofanywa na kanisa hili.
Mimi nikuachie Mheshimiwa DC, shughulika na hili jambo, jiridhishe, pitieni nyaraka, kama linakiuka taratibu fungeni, wala tusitengeneze mambo mengi hapa.
Sawa. Sawa.
Kwa wananchi, ngoja tufuatilie, tujiridhishe. Lakini wito wangu wa mwisho, mchungaji, ni marufuku mapepo yako kuyaambia wananchi wetu hapa ni wachawi. Umenielewa bwana? Waambie waumini mambo ya kutajana. Una stress nyumbani kwako, umegombana na mumeo, sio unaenda kutaja mtu mwingine kanisani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.